Tunapoelezea hizi tahasunati ambazo ni kinga za kisheria, kuna baadhi ya watu wanazipokea na kuzikubali na wanazifanya, lakini wakati huo huo wanapozifanya wanakuwa na mambo mengine ya ziada. Anafanya hizi adhkari, lakini ana hirizi linapumua kiunoni. Anafanya adhkari, ana chungu nyumbani kwake. Anafanya adhkari, ana hirizi kwenye boti lake, ana hirizi dukani kwake, ana chupa limening'inia katikati ya nyumba nyumbani kwake, lakini anafanya adhkar, lakini anafanya adhkar. Huyu mtu si mkweli katika nafsi yake na hana fika sahihi na Mola wake. Ukimweleza, kuna lugha huwa wanasema, anakwambia Mungu na mbio, au jilinde na mimi nitakulinda. Ni kweli, jilinde na mimi nitakulinda, lakini kwa utaratibu gani ambao amekueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwendelezo wa silsila ya nadua yetu adhim katika kueleza na kubainisha dalalat, upotevu wa washirikina, makohani, wachawi na wapiga ramli kwa ujumla. Lengo kuu ni kuweza kuinusuru hii jamii dhidi ya watu hao ambao wameazimia na kusudia kabisa kuichafua jamii na kuipeleka katika mafikio yaliyokuwa mabaya. Wameeleza mashekhe waliotangulia, Allah wahifadhi, mambo mengi kuhusiana na hayo. Nami mchango wangu katika nadua hii biidhnillah nitakuwa na unwan inayosema at-turuq ash-shar'iyya lilwiqayati min as-sihri, njia za kisheria ili kuweza kujikinga kutokana na uchawi na wachawi. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba la shaka kwamba ni sehemu katika imani kuamini kwamba uchawi upo, lakini tunaamini kwamba uchawi haudhuru mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ametaka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kupitia Mtume alayhi salatu wassalam njia sahihi za kuweza kuchukua tahadhari dhidi ya uchawi huo. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawekea wanadamu njia ambayo inaweza ikawa ni kinga dhidi ya uchawi kabla ya kutokea uchawi huo. Lakini si hivyo, Allah akawabainishia njia ambayo itakayokuwa ni ponyo na tiba baada ya kuwa umeshatokea huo uchawi. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza wanadamu njia ya kuweza kujikinga kutokamana na uchawi, lakini halikadhalika baada ya kuwa mtu kashapatwa na uchawi, Allah ameeleza namna gani ya kufanya ili kuweza kupata tiba na kusalimika na uchawi huo. Hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya rahmatan minhu lahum, ili kuwahurumia waja wake na kuwafanyia ihsan, lakini na kutimiza neema zake juu ya waja wake. Ndugu zangu katika imani, baada ya kukithiri hawa makohani na wapiga ramli na wachawi na watu wakadanganyika na watu hao kwa kuwasadikisha na kuwaamini kwa yale wanayoyaona, ima kwa sababu ya kuwa na wafuasi waliokuwa wengi, watu wakahadaika nao, ikawa basi kuna haja ya kubainisha hatari ya watu hawa. Lengo ni nusratan lilmuslimin, kwa nusuru Waislamu, wa hifadhan lilaqidati sahiha salima, na kuilinda na kuhifadhi itikadi iliyo sahihi Amalan biqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufanyia kazi kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam anayosema, atakayeenda kwa kohani na akamsadikisha yale anayosema, basi mtu huyu atakuwa amekufuru na kuyapinga yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo muntalaqan min hadha alhadith, tukianzia katika hadithi hii nitaeleza njia za kujikinga na uchawi kabla ya kutokea. Ma yutaqa bihi as-sihru qabla wuqu'ihi, mambo ambayo anatakiwa mtu ayafanye ili kujilinda na uchawi kabla ya kutokea. Jambo la kwanza analotakiwa Muislamu kufanya, anasema ahlul ilmi, at-tahassunu bil adhkari shar'iyya, ni mtu kujikinga kwa kufanya adhkari za kisheria, wad'awati wat-ta'awudhati al-ma'thura, na kwa kufanya dua na kudumu na zile taawudhat, kinga ambazo zimepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo la kwanza ambalo Muislamu akidumu nalo na akawa analifanya, basi atakuwa amepata kinga dhidi ya uchawi na wachawi. Na katika hizo adhkari sharia, miongoni mwa hizo adhkar, kwanza qira'atu ayat al-kursi. Muislam anatakiwa adumu katika kusoma ayat al-kursi khalfa kulli salatin maktuba ba'da al-adhkari al-mashru'a ba'da as-salam. Miongoni mwa njia za kujikinga na uchawi ni Muislamu kudumu akisoma ayat al-kursi kila baada ya sala ya faradhi, pale anapokuwa amemaliza kusoma zile adhkari al-mashru'a baada ya kutoa nini? Salamu. Njia ya pili ni kuisoma hii ayatul kursi pia wakati wa kulala. Na njia ya tatu alkadhalika ni kusoma qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas khalfa kulli salatin maktuba. Njia ya pili ni mtu kusoma ayatul kursi wakati wa kulala, na njia ya tatu ni mtu kusoma qul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq khalfa kulli salatin maktuba. Anatakiwa azisome hizi sura kila baada ya swala ya faradhi. Kisha anasema ahlul ilm, wa qira'atu hadhihi suwari thalatha marratin, lakini pia vile vile na kuzisoma hizi sura tatu kuzisoma mara tatu. Fi awwali nahar, asubuhi ukiamka soma sura hizi mara tatu, unakusudia awwali nahar baada salati alfajr. Ukimaliza kuswali swala alfajiri soma sura hizi mara tatu. Lakini hal kadhalika fi awwali al-layl baada salati al-maghrib, na mwanzo wa usiku baada ya sala magharibi soma hizi sura mara tatu. Wa inda naumi, na wakati wa kulala soma sura hizi mara tatu. Hii itakuwa ni kinga tosha kabisa dhidi ya uchawi na wachawi. Aina ya nne au njia ya nne ya kujikinga na wachawi, qira'atu al-ayatayn min akhir surati al-Baqara. Qira'atu al-ayatayn min akhir surati al-Baqara, ni kusoma aya mbili ambazo zipo mwisho wa surati al-Baqara, fi awwali al-layli, mwanzo wa usiku. Na aya hizo ni kauli ya Allah aliposema, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, mpaka mwisho wa aya hizo. Hii ni njia ya nne ambayo itakuwa ni sababu ya kumlinda mtu dhidi ya uchawi na wachawi. Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na aya hizi asema katika hadithi ambayo ni maarufu Man qaraa al-ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu, ay kafatahu min kulli su. Mtume anasema man, yule ambaye, yeyote yule, qaraa al-ayatayn min akhir surati al-Baqara, atakayesoma hizi aya mbili ambazo ni aya mbili za mwisho katika surati al-Baqara, fi lailatin, katika usiku, kafatahu, basi aya hizi zitamkinga kutokamana na kila ubaya. Lakini halikadhalika Mtume alayhi salatu wassalam katika kuelezea hii ayat al-Kursi ambayo tumeieleza hapo juu, Mtume asema man qaraa ayat al-Kursi fi lailatin, yeyote atakayesoma ayat al-Kursi katika usiku, lam yazal alayhi min Allahi hafidhun, mtu huyu ataendelea kuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbiha, na shaytani hatomsogelea mpaka asubuhi. Shaytan hatomsogelea mpaka asubuhi. Na hawa ambao tunazungumza, wachawi, makohani, wapiga ramli, wote mashayatini, mashayatini. Ashaitan kama ilivyokuja, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, fa kullu haulai shayatin. Kwa yule ambaye atakayesoma aya hizi mbili katika usiku, Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda dhidi ya uchawi na wachawi. Jambo la tano katika mambo ambayo ni kinga dhidi ya uchawi kwa yule atakayekuwa ni mwenye kuyafanya mambo hayo, al-iktharu min at-ta'awudhi bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa fi al-layli wan-nahar wa 'inda nuzuli ayi manzil fi al-bina'i was-sahara aw al-jawi aw al-bahr. Qala alayhi salatu wassalam, man nazala manzilan faqala a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik, lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye atakayefika katika mji au katika nyumba kisha akasema, umeondoka umekwenda mji fulani au umeingia nyumba fulani, kisha ulipofika maeneo hayo ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najilinda kwa maneno ya Allah yaliyotimia kutokana na shari aliyoiumba. Yule atakayesema maneno hayo, lam yadhurruhu shay'un, hatodhuriwa na kitu chochote, hatta yartahila min manzilihi dhalik, mpaka aondoke maeneo hayo, mpaka anaondoka maeneo hayo, hatakuwa ni mwenye kudhurika na kitu chochote. Kwa jambo la tano katika mambo ambayo ni kinga dhidi ya uchawi na wachawi ni kukithirisha kuisoma dua hii pale unapoingia nyumbani kwako, unapoingia kwenye mji wa mtu, unapoingia katika jangwa, unapoingia baharini, ukasema dua hii, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay'un. Atakayesema maneno hayo, Mtume anasema hatodhuriwa na kitu chochote, hata yartahila min manzilihi dhalik, mpaka anaondoka katika maeneo yake hayo. Maelezo yako mengi, lakini nachelea kufungua mlango wa kusema kwa sababu ya wakati. Wale ambao wanahudumu katika adhkari hizi wana ushahidi wa kutosha kabisa juu ya ukweli wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la sita miongoni mwa mambo ambayo akidumu nayo Muislamu inakuwa ni kinga kwake yeye dhidi ya uchawi na wachawi, qaulul muslim fi awwal an-nahar wa awwalul layl thalatha marrat, ni kauli ya Muislamu kusema mwanzo wa mchana, kwa maana baada alfajiri, na awwalul layli thalatha marrat, na mwanzo wa usiku aseme dua hii, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'u al-alim. Bismillah, kwa jina la Allah, alladhi, Allah ambaye, la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi, wala fis samaa, hakuna chochote chenye kudhuru ardhini wala mbinguni kwenye jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'ul alim, na Allah ni msikivu na ni mjuzi. Hizi ni baadhi ya kinga au tahassunat ambazo Muislamu akidumu nazo basi hatoweza kudhuriwa na kitu chochote, wachawi pamoja na uchawi wao. Fahadhihi al-adhkar, sema ahlul ilmi, hizi adhkar wa ta'awudhat na kinga min a'zami al-asbab ittiqai sharri as-sihri wa ghairihi min ash-shurur. Adhkari hizi na kinga hizi min a'zami al-asbab ittiqai sharri as-sihri wa ghairihi, ni katika sababu kubwa mno za kukingwa mtu au za kuhifadhiwa mtu dhidi ya shari za wachawi au shari ya aina yoyote. Liman hafadha alaiha bisidqin, lakini kwa yule ambaye atakayedumu katika kuzifanya hizi adhkari bisidqin, kwa ukweli kabisa kutoka moyoni kwake, wa thiqatin billah, na ule ukweli wake na Mola wake, wa i'timadi alaihi, na kule kumtegemea Allah, wa inshirahi sadrin lima dallat alaihi, na kufungua kifua katika kuyakubali yale ambayo yameelezwa katika adhkari hizo. Ndugu zangu katika imani, haya maneno haya yana maana kubwa. Adhkari hizi ni kinga tosha, lakini kwa mtu gani? Ni yule ambaye ni mkweli katika imani yake, lakini halikadhalika ni mkweli kwa Mola wake na ni mkweli katika itikadi yake. Haya mambo matatu haya hapa tunapishana watu wengi katika masala haya. Tunapoelezea hizi tahassunati ambazo ni kinga za kisheria, kuna baadhi ya watu wanazipokea na kuzikubali na wanazifanya, lakini wakati huo huo wanapozifanya wanakuwa na mambo mengine ya ziada. Anafanya hizi adhkari lakini ana hirizi linapumua kiunoni. Anafanya adhkari ana chungu nyumbani kwake. Anafanya adhkari ana hirizi kwenye boti lake, ana hirizi dukani kwake, ana chupa limening'inia katikati ya nyumba nyumbani kwake, lakini anafanya adhkari. Huyu mtu si mkweli katika nafsi yake na hana fika sahihi na Mola wake. Ukimweleza, kuna lugha huwa wanasema, anakwambia Mungu na mbio, Mungu na mbio, au jilinde na mimi nitakulinda. Ni kweli, jilinde na mimi nitakulinda, lakini kwa utaratibu gani ambao amekueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kufanyia kazi hizi adhkar tunatofautiana katika kuziamini na kuhakikisha natija yake na matokeo kutokamana na ule ukweli wa imani. Haya masala muhimu mno tufahamiane hapa. Hata katika masala ya tawakkul kwa Allah, mfano wake ni dawa. Utakapotumia dawa, umetumia Panadol kwa sababu unasikia maumivu ya kichwa, ikiwa una asilimia kadhaa za kuamini kwamba dawa hii kwa idhini ya Allah itaniponya, basi utaona mabadiliko. Lakini kama unatumia tu hali ya kuwa hauna imani ya kuamini kwamba itakuponya biidhnillah, hata kama mabadiliko yatakuwepo hauwezi ukaamini. Ndipo utamuuliza mtu, bwana, vipi dawa umetumia? Nimetumia lakini mimi sioni mabadiliko yote. Kwa sababu kuna ilaka kabira jiddan, mahusiano makubwa kati ya hivi tunavyovitumia na nafsi zetu, namna gani zinavyopokea. Unatumia dawa lakini imani yako kwenye dawa ni ipi? Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa hizi adhkari ni tahassunat, lakini kwa yule atakayekuwa ana imani ya kutosha. Yule ambaye hana imani ukimweleza haya hawezi kukubalia. Tukwambia unafikiri ni hizo peke yake? Hapana, kuna mambo mengine. Hakuna mengine isipokuwa ni ile thika yako wewe na Mola wako. Ndio kuna usemi unasema kwamba ulikuja katika masaili ya kibalagha, lakini nitaja min nahiyati almaana, yaqini billahi yaqini, yaqini billahi yaqini, kwamba ile yaqini yangu mimi kwa Allah ndiyo inayonikinga na kunilinda. Na Allah anajua kwamba je, unamwamini kweli kweli ipasavyo au unamwamini nusu nusu. Allah anafahamu. Kwa hiyo tutatofautiana kutokamana na ukweli wa kuziamini hizi adhkar. Halikadhalika kama ukija kwenye maisha pia, kuna mtu anafungua duka, Kiwanda, anafanya biashara, lakini anaamini kwamba kupitia hii mipango na hizi asbabu alizozifanya ndio za kumfanya afanikiwe katika maisha. Anaamini asbab kuliko yule musabbib. Huyu mtu hatakuwa sawasawa na yule ambaye imani yake imetegemea kwa musabbib. Yule ambaye anaamini asbab, anaamini mipango yake na kuacha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio musabbibu. Watu hawa wa design mbili, huyu anayeamini asbab na anayeamini yule ambaye ni musabbib, utawakuta wako tofauti. Utamkuta mtu yuko spidi na maisha, anakimbizana, atakuwa hasidi, atakuwa na maneno, atakuwa na fitna, akidhani kwamba mikakati na pressure na spidi ndio ya kumfanya afanikiwe katika maisha. Wakati huo kuna mtu mwingine atawakala ala Allah, anachukua asbab, lakini hadhihi alasbab laysa bishai, kwake yeye hizi asbab si lolote, bali kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anamtegemea zaidi. Kwa hiyo ahlul ilm wanasema kwamba hizi adhkar na taawudhat ni katika asbabu kubwa za mtu kujilinda na kuhifadhiwa dhidi ya uchawi na wachawi na shari zingine. Lakini kwa mtu gani? Yule ambaye atakayezitunza adhkari hizi akadumu katika kuzifanya akiwa ni mkweli na anafika na Mola wake na akawa anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo na kifua chake ikawa kimekunjuka juu ya hayo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema wa hiya aidan min a'zami silahi, lakini adhkari hizi ni katika silaha kubwa mno, liizalati sihri ba'da wuqu'ihi, yani silaha kubwa ya kuondosha uchawi baada ya kuwa uchawi umeshampata mtu. Ma'a al-ikthar min ad-dara'ati ila Allah, lakini wakati anafanya adhkari hizi ni lazima awe na ikthar min ad-dara'ati ila Allah, awe na unyenyekevu wa hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni adabu miongoni mwa adabu za dua. Kuna mtu anasema kwamba mimi naomba asijibiwi, lakini yad'u rabbahu wa qalbuhu ghafil, anamwomba Mola wake moyo wake haupo, yuko ya Rabbi anamwomba, lakini fikra zake ziko kwenye mipira, fikra zake zipo kwenye mengine. Ile concentrate katika dua, ule umakini, hudhurul qalb na kuwa na itminani na khushu haipo. Lakini anasema namwomba Allah mimi sijibiwi. Kwa nini? Kwa sababu amevunja na amekosa adabu katika adabu za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule atakayedumu kwa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah amuondolee madhara na muondolee mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anamuondolea. Hizi ni sehemu miongoni mwa asbab ambazo ni za kujikinga na uchawi pamoja na wachawi, na sio zote, bali nimetaja sita kutokamana na wakati. Baada ya kutaja hizi, tutaelezea pia ma yuttaqa bihi sihru ba'da wuqu'ihi. Hizi zilikuwa ni asbab ma yuttaqa bihi sihr qabla wuqu'ihi, kinga ambayo humkinga mtu na uchawi kabla ya kutokea. Kisha nitamalizia kwa kutaja kwa uchache pia kinga ambayo mtu anatakiwa aifanye baada ya kuwa tayari ameshatokewa na uchawi, sababu tunaamini kwamba Allah anaweza akakujaribu na akakutahini. Umejikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya wachawi, lakini wakati mwingine Allah anakujaribu akuone imani yako ikoje, kama alivyotahiniwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa kurogwa na akafundishwa namna gani ya kufanya na akawa amefanya, akawa amesalimika na uchawi ambao aliofanya nini, aliorogwa. Kwa unaweza ukafanya hizi tahassunat, baadaye Allah akakutahini ukarogwa, sababu tunaamini kwamba uchawi haumpati mtu illa biidhnillah. Tayari uchawi huo umeshakukuta, ni mambo gani ya kufanya ili kuweza kusalimika na uchawi huo? Jambo la kwanza ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, namna alivyokuwa akiwafanyia ruqya masahaba zake. Kana nabiyu alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafanyia ruqya masahaba zake kwa kusema, Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Mtu akiwa tayari kashapatwa na uchawi, basi utamfanyia ruqya kwa kumwombea dua hii kwa kusema, Allahumma rabban nas, ewe Allah mlezi wa watu wote, adhhibil ba'sa, tunakuomba ya Rabbi ondosha ubaya huu, washfi anta shafi, na tunakuomba ponyo Mponye, wewe ndio mponyaji. La shifaan illa shifauka, hakuna ponyo wala hakuna tiba isipokuwa uponyaji wako. Shifaan la yughadiru saqama, tiba ambayo haitoacha magonjwa. Utaisoma dua hii, ukiisoma mara tatu, kumsomea yule ambaye ametahiniwa kwa kupatwa na uchawi. Aina ya pili ni ruqya ya Jibril ambayo alikuja kumsomea Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuwa amerogwa, akawa anamsomea dua ifuatayo: Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika wa min kulli sharri kulli nafsin au ainin au hasidin Allahu yashfika. Bismillahi arqika. Tamsomea dua hii: Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika wa min kulli sharri kulli nafsin au ainin au hasidin Allahu yashfika. Bismillahi arqika. Utairejea dua hiyo mara tatu. Tafsiri ya maneno haya, Mtume alayhi salatu wassalam alipofanyiwa sihir, alikuja Jibril alayhi salam kumfanyia ruqya Mtume alayhi salatu wassalam, akamwombea dua hii: Bismillahi arqika, kwa jina la Allah nakutibu, min kulli shay'in yu'dhika, kutokana na kila kitu kinachokukera, wa min kulli sharri kulli nafsin, na kutokana na shari ya kila nafsi, au ain, au kijicho, au hasidin, au hasidi, Allahu yashfik, Allah akuponye. Bismillahi arqika, kwa jina la Allah nakutibu. Ataisoma dua hii mtu na atairejea mara tatu. Aina ya tatu ya kuweza kujikinga au kumtibu mtu ambaye tayari amepatwa na uchawi ni tiba ya uchawi kama ilivyoelezwa. Baada ya kuwa umemkuta mtu, ahlul ilm wanasema ni kama vile tiba ya mwanamume ambaye amerogwa kiasi ambacho akawa hawezi kukutana na mke wake. Na haya yapo. Inawezekana mwanamume akawa ni mzima nyumbani kwake, ni mzima nje, lakini akija nyumbani hana uzima pia. Akiwa nje ya nyumbani kwake anatamani kufanya tendo la ndoa, akija nyumbani kwake matamanio hana, hata maumbile hayawezi kufanya chochote. Wakati mwingine inakuwa ni sihiri mtu ambaye amerogwa. Tiba hii kama ilivyothibiti katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, wasema ahlul ilmi, anatakiwa mtu achukue majani saba ya mkunazi, majani saba ya mkunazi ya kijani, kisha ayatwange majani hayo saba kwa jiwe au ayatwange kwenye kino. Kisha baada ya kuyatwanga majani hayo, ayaweke majani hayo katika chombo, kisha tia ndani ya chombo, amimine maji ndani ya chombo hicho, maji ambayo yanatosha kuyaoga, ima kwenye ndoo na mfano wake. Kisha asome ndani ya maji hayo aya zifuatazo. Asome qul huwallahu ahad ndani ya maji hayo, asome qul ya ayyuhal kafirun, asome qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kisha asome ayatu sihir, aya ambazo zinazungumzia uchawi zilizoelezwa katika surat Al-A'raf, nazo ni kauli ya Allah aliposema wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Almuhim, asome hizi aya katika surati Al-A'raf kuanzia aya nambari 117 mpaka nambari 119. Kisha akimaliza kusoma aya hizo asome aya ambazo zipo katika surati Yunus, nazo ni kauli ya Allah aliposema waqala fir'aun utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun walamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allaha al-haqqa bikalimatihi wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Asome aya hizi kuanzia aya 79 82 79 mpaka aya 82. Kisha akimaliza asome pia aya ambazo zipo katika surati Taha ambapo Allah anasema qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Asome aya hizo kuanzia aya 65 mpaka 69.
Akishamaliza kusoma aya hizi katika hayo maji ambayo amechukua majani ya mkunazi 7 akawa ameyatwanga akatia katika maji. Akishasoma baada qiraati ma dhukira fil ma yashrabu minhu 3 hasawat. Kishamaliza kusomea hayo maji, utachukua yale maji utakunywa mara tatu. Utakunywa fundo la kwanza, jura ya kwanza, jura ya pili mpaka ya tatu. Kisha yaliyobakia utafanya nini? Utaoga. Na kwa kupitia kufanya hivyo, yazulu dau insha Allah, ule ugonjwa utakuwa ni wenye kufanya nini? Wenye kuondoka. Na ikiwa kutakuwa kuna sababu ya kurejea pia, basi utarejea kutumia hiyo dawa mara mbili au mara tatu au zaidi ya hapo, mpaka pale ugonjwa huo utakuwa umefanya nini? Umemalizika. Haya ni sehemu, ndugu zangu katika iman, katika kueleza namna gani ya kuweza kujitibu pale ambapo mtu atakapokuwa amepatwa na uchawi, na ni kwa uchache kabisa, lakini yako mengi ambayo ameeleza ahlul ilmi kupitia mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tueleza haya yote kwa sababu jamii inaposhindwa kuelewa haya ndio inakumbwa na watapeli kama hao, wasakatonge, watu ambao wanachukua advantage ya watu kuwa na uelewa katika dini yao kwamba ndio sababu ya kujitafutia riziki kupitia watu hao. Ama ilajuhu biamali sahara, ama kutibu uchawi sasa kwa kutumia matendo ya wachawi, wachawi ambao wao uchawi ambao ni kujikurubisha kwa majini na kwa warongo, jambo hili la yajuzu, halijuzu. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo ni katika matendo ya kishetani, bali ni shiriki katika shiriki kubwa. Jambo la wajibu kwa Muislamu achukue tahadhari kutokamana na njia hizo, kama ilivyokuwa amekatazwa Muislamu kujitibu kwa kwenda kuuliza makohani na hawa arrafin kama walivyoeleza na mashekhe waliotangulia, amekatazwa hilo. Lakini kama ilivyokuwa Muislamu amekatazwa kutumia yale ambayo wanayasema hao makohani na mfano wao, kwa sababu watu hao hawaaminiki, lakini kwa sababu watu hao ni warongo, ni waovu, na watu hao wanadai ilmu alghaibi, lakini watu hao wanawatapeli watu na kuwapoteza watu. Na jambo hilo amelitahadharisha Mtume alayhi salatu wassalam, amekataza kwenda kwa hao makohani na mfano wao, na amekataza kuwauliza watu hao, lakini amekataza kuthibitisha yale ambayo wanayoyasema. Yaqulu alayhi salatu wassalam, suila anin nushra, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anin nushra faqal hiya min amali ash-shaytan. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa siku moja kuhusiana na an-nushra, Mtume akasema an-nushra hayo ni katika matendo ya shaytan, katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Ahmad wa Abu Daud. Na nushra ni nini? Mtume akasema, wanasema ahlul ilmi, hiya hallu sihri anil mashhur, ni kutoa uchawi kwa yule aliyorogwa, kutoa uchawi kwa yule aliyorogwa kwa njia za uchawi. Wanasema an-nushra allati yata'ataha ahlul jahiliya hiya su'alu as-sahiri liyahulla as-sihra au halluhu bisihrin mithlihi min sahirin akhar, ni kuutibu uchawi kwa kutumia njia ya uchawi, au kuutibu uchawi kwa kupitia mchawi. Vitu hivi havifai. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa uchache tu nimejaribu kufanya summary haraka haraka kutokamana na wakati, ni kwamba hizo ni sehemu ya maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ametufundisha namna gani ya kujikinga na uchawi na wachawi kabla hujatokea, lakini halikadhalika ikiwa umekukuta, namna gani ya kufanya ili uweze kujitibu kutokamana na uchawi huo. Almuhimu kwamba uendelee kuilinda imani yako na itikadi yako. Kwa kumalizia nukta yangu hii ni kwamba ndugu zangu katika imani, kimsingi hali inasikitisha, hali ya jamii inasikitisha, na siku zote jamii inapokuwa imekabiliwa na ujinga, basi lolote baya wa kwanza kulipokea ni watu hao. Tunasema haya kwa sababu wateja sehemu kubwa utakuta ndugu zetu, jamaa zetu. Kwa nini umefikia hivyo? Ni kwa sababu hawana misingi sahihi ya kuweza kutambua hilo.
Sasa alhalu min dhalika ni nini? Suluhisho ya hilo ni watu kujitahidi kusogea kuisoma dini yetu, familia zetu na watoto zetu, ili kuweza kuwanusuru na hili janga. Kuna vitu vingine ni vya kawaida tu ambavyo vikitokea si vya mtu kushangazwa. Ala sabili mithal, mtu kapika chapati, chapati imejiandika Allah. Mtu kapanda tembele zake pale zimejiandika la ilaha illa Allah, au kapanda maua yamejiandika Muhammadu Rasulullah. Hili la kawaida, haina maana kwamba yakishajiandika bustani la ilaha illa Allah basi watu wote wa mji huu waje kutabaruk na bustani hii kwa sababu imeandikwa la ilaha illa Allah. Sisi tunafahamiana vizuri? La, hii ni miujiza ambayo Allah anaionyesha kwa wanadamu. Sisi tunafahamiana vizuri? Nasema haya kwa sababu miongoni mwa njia ambazo watu hawa wanazitumia kuwapoteza watu ni masala ya urongo. Kama vile unasikia mtoto labda ni sharifu. Sharifu vipi? Kwanza, man sharafa nafsahu fa huwa kadhub. Man sharafa nafsahu, hata kaitukume sharifu au muongo. Swala mtoto kuongea akiwa mdogo si kawaida tu, mbona waliongea wengi kabla? Tunaelewana vizuri? Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam zimetokea alkaramat nyingi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu siku moja akiwa katika mji wa Madina anasikika katikati ya hutuba akisema, ya sariyata aljabala aljabala, ya Saria ay ihdhar aljabala, ewe Saria tahadhari, makinika na mlimani hapo. Saria alikuwa ni kiongozi wa jeshi, ameenda maeneo ya Iraq kupambana jihad. Umar yuko Madina, akiwa juu ya khutba Umar anasikika anamtaja Saria, watu wanashangaa, Saria hayupo hapa mjini. Na kwa taufiki ya Allah sauti hii ikamfikia Saria huko alipo, akamakinika vizuri na kuweka jeshi lake vizuri mlimani, akawa amejihifadhi na kuto kuvamiwa na wale maadui. Hizi ni karamati. Lakini sio hivyo, katika Fathu Madain Saad amekuja anataka kuvuka kwenye mji kwa ajili ya kwenda kufungua mji ule. Anafika anakuta watu wa maeneo yale wameondoa vivuko vyote pale, hakuna pantoni, hakuna mtumbwi, hakuna nini. Mwanaume akasimama na jeshi lake, makafiri wako pembeni wanachekelea, wanashangaa, tutaona mtafanya nini? Akainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwomba. Alipomaliza kumwomba dua hiyo, akaanza kutembea juu ya bahari au juu ya mto kama anavyotembea ardhini, na maswahaba wanatembea namna hiyo, wanavuka. Makafiri wako pembeni wanawatazama, wanashangaa. Wakaanza kukimbia kwa sababu ya maajabu kama hayo. Lakini kwa nini? Kwa ukweli wa kumtegemea Allah. Allah anatusimulia tukio hili kwa sababu ya hofu iliyowakuta na maajabu walioyaona. Allah anasema, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Kam taraku min jannatin wa uyun, kam hadha khabariya, kam taraku min jannatin wa uyun, wameacha mabustani mengi mno na machemchemu mengi mno, wa maqamin karim, na makazi ya kifahari mazuri, wa na'matin kanu fiha fakihin, na neema walizokuwa wakispendi wakitumia wameziacha. Allah anasema kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, lakini hivyo mali zote na mazuri yote tukawarithisha watu wengine ambao ni Waislamu. Makafiri wakakimbia, Waislamu wakaingia kiulaini kabisa. Lakini hatukuona baada ya hapa kwamba wanamfuata Saadi kwamba ndio sharifu na kumwabudu na mfano wake. Hii ni kuonesha kwamba jamii hile ilikuwa ipo karibu na kufahamu maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kama tutakuwa tuko mbali na mafundisho ya dini yetu, zitakuja changamoto mbalimbali, matapeli mbalimbali, wasanii mbalimbali, wezi mbalimbali, watatuathiri, wataathiri jamii yetu, watawaibia pesa zenu, watawapokonya. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mbali na misingi ya dini ambayo alituachia Mtume alayhi salatu wassalam. Mimi naomba niishie hapa kwa haya machache. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwenye kusikia na kufanyia kazi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.